Nafikiri kwa mujibu wa CAF wana kriteria ambazo wamekuwa wakizitumia ili kuweza kupata zile alama ambazo baadaye ndo zinakuja kutoa ubora wa vilabu, kwa sababu wengine wanafikiria tu timu inakuwa leo nafasi ya kwanza, ya pili. Hapana, kuna alama ambazo zimewekwa na alama hizi zinakuwa zinaanzia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kama una timu yako hata kama imecheza miaka 200 katika hatua za mtoano haiwezi kupata nafasi ya kuingia kwenye vile vilabu bora. Kwa nini? Kwa sababu katika hatua za mtoano, hatua ya awali namba 1 kote huku panakuwa hakuna alama za CAF, ila timu itakayofanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ndio inaanza kutengeneza alama. Ndio maana utashangaa katika renki ya vilabu utaiona timu kama Namungo ipo juu ya timu kama ya Azam. Kwa nini? Kwa sababu Namungo alishawahi kuingia katika hatua ya makundi akapata alama yake 0.5 ipo, lakini Azam sidhani kama ameshawahi kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo maana yake ana alama kabisa. Kwa hiyo ukiangalia katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa kuna alama tofauti. Klabu bingwa ndio michuano mikubwa ya kwanza barani Afrika. Kwa hiyo sio tu zile pesa ambazo anakuwa anapewa kwa maana kwamba kuingia kwenye hatua makundi na kuendelea nini ni kubwa, lakini hata kwenye ugawaji wa hizi alama wao wanapata alama za juu. Kwa nini? Kwa sababu timu ambayo ipo klabu bingwa ikiingia tu hatua ya makundi inakuwa na uhakika wa kutengeneza alama moja. Yaani ukiingia tu kwa makundi ndio maana tumekuwa wangapi wanatengeneza alama moja. Kwa hiyo ukifika nafasi ya tatu wanatengeneza alama mbili. Zile timu mbili za juu wanatengeneza alama tatu. Sawa, hiyo ndio imekaa. Lakini kwa upande wa shirikisho, maana ukiingia tu makundi unakuwa na alama 0.5. Ukifika nafasi ya tatu unakuwa una alama moja, na ukiingia tu robo finali unakuwa una alama mbili. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo katika msimu, lakini pia kwenye kila msimu wa mashindano, maana yake unapoanza msimu tunapunguza mwaka mmoja, kwa sababu takwimu za CAF wanachukua kwa miaka 5. Ningekuwa na ubao ndio ilikuwa rahisi, wanachukua kwa miaka 5. Kwa hiyo maana yake unapoenda kuanza msimu mpya, maana yake unapunguza mwaka mmoja, una add ule msimu mpya. Kwa hiyo ukiangalia kabla ya msimu kuanza, Simba yeye alikuwa ana alama zake zimekaa pale ambazo zimeshuka mpaka alama 28 zimeshuka hapo. Yanga alama zake zimeshuka mpaka alama 24. Kwa nini? Tumetoa mwaka mmoja. Tumetoa mwaka mmoja kule, kwa hiyo tumeanzia hapo. Kwa hiyo mpaka wanaingia kwenye hatua ya makundi, Simba na 28, Yanga na 24. Sasa tunaanza kukaunti kwenye hatua ya makundi. Inakaaje? Katika hatua ya makundi, kama Yanga atafanikiwa kufika hatua ya robo fainali katika msimu huu, maana yake atakuwa ametengeneza alama tatu, aidha awe wa kwanza awe wa pili. Hii alama tatu unaizidisha mara tano kipindi cha miaka 5 hii ya mashindano, unapata alama 15. Alama 15 unakwenda kujumlisha na alama ambayo ametoka nayo msimu uliopita ambayo ni alama 24. Jumla unapata alama 39 ndio atakuwa nazo katika msimu huu kama atafanikiwa kuingia kwenye hatua ya nini? Ya robo fainali. Ikifikia anaishia hatua ya mshindi wa tatu, maana yake utachukua sawa alama mbili utazidisha na tano utapata alama 10. 10 utajumlisha na 24 utapata alama 34. Kwa hiyo msimu huu atakuwa anaenda na alama 34. Hiyo kwa upande wa Yanga kama hatafika hatua ya robo fainali. Unaona? Lakini kwa upande wa Simba mpaka saizi ana alama zake 28. Ikifikia anafikia hatua ya robo fainali anatengeneza alama mbili nyingine. Alama mbili unazidisha na tano unapata alama 10. 10 unajumlisha na alama 28 unapata alama 38. Kwa hiyo Simba akifika robo fainali anaweza kufikisha alama 38. Na kama ataishia mshindi wa tatu, maana yake utachukua alama moja utazidisha mara tano utajumlisha, utapata ngapi? Tano utajumlisha na ngapi? 28, unapata alama 33. Kwa hiyo ikitokea Simba na Yanga wakaishia kwenye hatua moja inayofanana, kwamba wote wakawa watatu kwa mfano, wasifuzu robo fainali, maana yake Yanga atakuwa anamzidi Simba alama moja. Kama wote wakiwa watatu, Yanga atakuwa na 34, Simba atakuwa na 33. Ikifika wote wakafika robo fainali, maanake Yanga atavuna 39, Simba atavuna 38. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya kwanza Yanga anaingia kwenye top 10, Lakini inakuwa ni mara ya kwanza Yanga kuwa juu ya Simba katika msimu huu kama atafika robo finali. Nini Simba afanye ili aendelee kumaintain ukubwa wake? Simba anatakiwa ahakikishe kwamba anavuka hatua moja zaidi ya Yanga, kwamba kama Yanga anaishia nusu, anaishia robo, yeye aende nusu shirikisho. Kama Yanga akifika nusu, yeye aende fainali. Nashukuru sana.
Samahani hapo tumemzungumzia Young Africans kwa jinsi sasa ambavyo naitazama Yanga. Je, inaweza kutinga hatua ya robo fainali kwa mechi ambazo amesalia nazo mbili? Iko mechi ya MC Alger ambayo itapigwa Benjamin Mkapa, lakini pia iko mechi ya Al Hilal Omdurman ambayo itachezwa nje ya ardhi ya Tanzania. Je, Yanga nafasi hiyo anayo?
Yanga nafasi anayo kwa sababu ya kile ambacho kimeanza kuonekana katika siku za karibuni. Hapa katikati walikuwa wamepata kidogo mushkil, wameanza kurudi, ana matokeo ya ushindi, ana confidence, lakini wachezaji wake wengi wameanza kurudi katika utimamu ambao walikuwa nao kwenye siku za nyuma. Na ukiangalia mbakisha mechi inayofuata ni mechi ya away Mauritania, anakutana na timu ambayo tayari ishafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo obviously yeye atakuwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba anaweza kupita. Kwa hiyo kama atapata matokeo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, maana yake itabidi asubiri mechi ya mwisho ili aweze kuamua baina yake na timu ya AMC Alger kutoka Algeria.
Namna gani pia tunaweza kufaidika na Jamvika na SALAMBA mwanzo wa mwaka wa 2025? Mambo bado ni magumu kweli kweli, watoto wanatakiwa ada ya 2025 mwanzoni kabisa mwa mwaka. Jamvika na SALAMBA ni kama mkombozi. Ni namna gani unaweza ukatupa faida hasa tukiwa familia ya Jamvika na SALAMBA?
Niwaambie tu watazamaji na wapenzi wa Kings Media, naona hii ni media kubwa sana kwa kutokea, na siku za karibuni itakwenda kuiteka soko la michezo, kwa sababu hapa sio tu kuna habari isipokuwa kuna taarifa makini ambazo unazipata kutoka kwa watu makini, lakini pia kuna mtangazaji mahiri kinara ambaye anafanya uchambuzi na research ya kina kabla hajakuletea habari.
Yes.
Cha kufanya wewe ni very simple, chukua simu yako ya mkononi, jaribu kutujaribu, yani jaribu kutujaribu. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then ingiza namba ya kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi kwa siku ni shilingi 1000 tu, ambako ukiweka 1000 unapata faida ya kupata bonus ambayo inaanzia odds 5, lakini pia unapata odds kuanzia 100 mpaka odds 2000, depends na siku, kwa sababu siku hazilingani. Kuna siku tunakuwa tuna mechi nyingi, siku nyingine tunakuwa tuna mechi chache. Kwa hiyo unaweza ukachagua baada ya pale. Lakini kwa wale ambao wanataka waweke kwa muda wa wiki nzima, badala ya shilingi 7,000 unaweka shilingi 5,000, unapata jamvi wiki nzima. Na kwa wale wanataka weke kwa mwezi, badala ya 30,000 unaweka shilingi 15,000 kwa mwezi mzima. Na wale wa VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5, unaweza kupata jamvi lako, na jamvi la siku ni saa 5:30 na VIP ni 7:30 mchana. Karibu Jamvika na SALAMBA.
Mimi nikushukuru sana bro.
Asante.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.